Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh. Qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Tulimaliza kisa cha Nabii Nuh na Nabii Lut alayhi salam katika aya ya 83. Leo tunaondokea kwenye aya ya 84 na kisa cha Nabiullahi Shuaib. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulituma mtume wetu kwenye mji wa Madyana ndugu yao Shuaib. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, akawaambia enyi watu wangu, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake, hamuna nyinyi mola mwingine zaidi yake. Wala tanqusul mikyala wal mizana, akawakataza na kosa jingine baada ya shirki, kosa la upunjaji katika vipimo. Walikuwa ni watu wanadhulumiana sana, akawakataza na hilo, wala tanqusul mikyala wal mizana, musipunje kwenye vipimo vya uzito wala vipimo vya ujazo. Inni arakum bikhairin, mimi ninakuonyeni au ninawapendelea kheri kwa haya ninayowaambia, ninakuelekezeni kwenye kheri. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, na ninakuogopeeni kuja kuingia kwenye adhabu siku ambayo ukiingia huchomoki. Adhabu itakuwa imekufunga kila upande. Huko hakuna toba, hakuna kukata rufaa, hakuna wa kumshtakia akakusaidia. Likikufika limekufika. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, auful mikyala wal mizana. Hii sasa ni amri. Juu ilikuwa wanakatazwa kosa la kupunja kwenye mizani, hapa sasa ni amri, wanaamrishwa wafanye uadilifu kwenye upimaji. Auful mikyala wal mizana, fanyeni uadilifu katika vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito, pimeni sawa sawa, bilqisti, kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwanyang'anye watu vitu vyao. Hii ni robbery, mambo ya ujambazi wa kutumia silaha. Kuna watu kazi yao kukaa kwenye majia ambayo hupita wafanya biashara, wakakunyang'anya mali yako, na ukijitetea na wewe wakakuua. Kwa hiyo na hili pia lilikuwepo katika kaumu ya Nabii Shuaib, akawakataza na hilo, katumwa awakataze. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala musitapakae katika ardhi kwa kufanya uharibifu au ufisadi. Yote haya watu hufanya kwa kujitafutia kipato.
hata kwa njia zisizo halali. Akawaambia, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, kile alichowakadiria Allah katika taratibu za halali mukiridhika nacho inakuwa ni bora kwenu. Kama ni watu wa kuhubiriwa au kulinganiwa imani mkaamini, aminini hivyo ninavyowaambia. Wama ana alaikum bihafidh, na mimi pamoja na nasaha nzuri ninazowapa, likitokea la kutokea siwezi kuwahifadhi. Mimi kazi yangu kukufikishieni tu nilichotumwa, sijaja kwenu kama protector nikahifadhi majanga, maafa, hukumu mbaya itakapoamuliwa kwenu. Qalu, wakasema watu wake, baada ya kuwafikishia alichotumwa, jawabu walioipata ni hii. Qalu, walisema watu wake, ya Shuaib, ewe Shuaib, kuonyesha hata kama wamefahamu walichoambiwa, lakini hawamuheshimu aliyewaambia. Maana anayeheshimiwa huitwa kwa jina la dhamana, hadhi, cheo. Wao wanamkata jina tu, ya Shuaib, asalatuka taamuruka an natruka ma yaabudu abauna, hivi hizi sala zako unazosali kwa ajili ya Mola wako ndizo zinazokuamrisha utuachishe ibada wanazoabudu wazazi wetu? Au an naf'ala fi amwalina ma nashau, au sala zako ndo zinakuamrisha uingilie kati kwenye maisha yetu, tusifanye tunachokitaka kwenye mali tunazomiliki wenyewe, wewe utufundishe kutumia. Innaka la antal halimu rashid. Hii ni lugha ya istihzai, kejeli na dharau. Yani unajifanya mtu mwema sana we, unajifanya mkarimu mpole kwa watu. Innaka la antal halimu rashid, basi unajifanya ni mtu mpole muongofu unayetaka kheri, na kwa uhalisia sio hivyo kwa mujibu wa mtazamo wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuondokee kwenye aya 44 hiyo. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulituma kwenye nchi ya Madyana mtume ambaye ni ndugu yao, amezalikana na wao, wanamfahamu nasabu yake, wazee wake, makuzi yake, si mtu mgeni. Akhahum, ndugu yao, sio kiimani. Huu ni undugu kwamba ni mwenzao mzaliwa wa pale, wanamfahamu. Hadhihi hiya alqissatu sadisa, kwa mtiririko wa sura yetu hii ya 11, hiki ni kisa cha sita min alqasas almadhkura, katika visa vilivyotajwa fi hadhihi surati, katika sura hii. Kisa hichi cha sita kinasimulia hivi: wa arsalna ila qabilati Madyana akhahum Shuaiba, na pia tulipeleka mtume kwenye kabila la Madyana, mtume ndugu yao wanayemfahamu, kazaliwa hapo, jina lake anaitwa Shuaib. Waqad kana Shuaibu min nafsi alqabilati, na Shuaibu mwenyewe anatokana na kabila hiyo, kama mtume wetu alivyotumwa Maka, ni mzaliwa wa kabila la Wakureishi, na Wakureishi ndio waliosimama kidete kumpinga. Walihadha qala akhahum, kwa sababu kazalikana kwenye kabila hiyo, Allah ndo maana akasema ndugu yao. Kateuliwa kama mtume na akafanya kazi yake ya kufikisha ujumbe aliyotumwa. Qala, kasema Shuaib, Ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, kama walivyosema wenzake waliosimuliwa huko nyuma, wote walikuwa wanasema kuambia watu wao maneno haya. Ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha, acheni kuabudu visivyostahiki kuabudiwa, muabudieni Allah, ndiye muumba wetu na mmiliki wa ulimwengu huu. Ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi mola mwingine anayestahiki kuabudiwa zaidi yake. Ubudu llaha wahdahu, muabudieni Allah peke yake. Falaisa lakum rabbun siwahu, nyinyi hamna mola mwingine mlezi zaidi yake. Yeye ndo aliyewaumba, kawaleta kwenye ardhi yake hii, anawahudumia mahitaji yenu yote mnapata. Kwa hiyo yeye anayewahudumia, aliyewaumba, ndiye anayestahiki kuabudiwa. Na jengine alilowakataza, wala tanqusul mikyala wal mizana, enyi watu msifanye ulalamishi katika vipimo kwenye biashara zenu. Almikyal ni vipimo vya ujazo kama pishi, kipolo, gunia, kiroba, kibaba, tangi, vitu ambavyo hupimwa kipimo cha ujazo. Walmizan ni kipimo cha uzito. Kwa sasa tunatumia kilo, tani na vipimo vinavyofanana na hivyo vinavyopima kwenye mizani. Msifanye upunjaji kwenye vipimo. Wala tanqusu nnasa huquqahum fil mikyali wal mizan, munapoamiliana na watu kibiashara musiwapunje watu haki zao. La tanqusu, musiwapunje annasa watu, huquqahum, haki zao, fil mikyali wal mizan, kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Waqad ishtuhiru bitatfifi lkaili, waqad shuhiru bitatfifi lkaili walwazni, watu hawa walikuwa ni mashuhuri kwenye suala la wizi katika vipimo vya ujazo na uzito. Inni arakum bikhairin, maneno ya mtume wao hayo, anasema inni arakum bikhairin, yani inni arakum fi saatin, hata msipopunja watu hamuharibikiwi, kwa sababu ninakuoneni ni watu wenye kipato, watu wenye maisha mazuri. Na kinyume chake kupunja watu hakuwazidishii chochote kwenye mali zenu zaidi ya ghadhabu za Allah, na mnakuwa mnafanya makosa. Mukipima kwa uadilifu hampungukiwi na jambo, mambo yatakuwa ni mazuri tu vile vile. Inni arakum fi saatin, na kuoneni ni watu wenye maisha mazuri. Kuna haja gani tena ya kupunja kidogo kidogo, kudhulumu dhulumu kidogo kidogo? Tughnikum an naqsi lkaili walmizani, wasawa maisha mulionao unawatosha. Si lazima mufanye kosa la kupunja katika vipimo vya ujazo au vya uzito. Hata mkifanya biashara kiungwana kwa uadilifu, faida mnapata na maisha yatakuwa mazuri. Kuna haja gani ya kujitafutia makosa yanayoepukika? Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, fi sa'atin min arrizqi arakum bikhairin, anamaanisha antum fi sa'atin min arrizqi, yani mna maisha mazuri, mna ukunjufu wa kipato, wa kathratin min an-ni'ami, na Mola wenu, yani maisha yenu yamejaa neema kede kede, si watu wenye dhiki ya kuwafanya lazima mdhulumu. Kuna haja gani kufanya dhulma na wakati mambo yanaenda vizuri? Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, Mimi ninakukatazeni jambo hilo kwa sababu lina madhara baadaye. Ninawaogopea nyinyi kuja kuingia katika adhabu siku ambayo ikikukuta adhabu hiyo huna salama, hutosalimika.